Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Leo hii tuko na bonge moja la exclusive interview na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni Boaz Gwanko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen tena.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Kwanza tuanzie hapa, Gwanko, haya majina ya wapi?
Gwanko ni majina ya asili ya watu wa Kigoma. Yes.
Sawa, kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam tunaona unafanya muziki mzuri ambao watu wengi wanabarikiwa nao. Historia kidogo ya Boaz Gwanko, alianzaje huduma, changamoto na mpaka ambapo tunamwona amefika siku ya leo.
Boaz Gwanko nimeanzia huduma mkoani kijijini, lakini kule sikuweza kufahamika kama ambavyo nafahamika kwa kipindi hiki. Kwa hiyo baada ya kutoka kule nilikuja masomoni nikasoma, lakini baadaye nikaendeleza na huduma yangu ya uimbaji ambapo baadaye niliamua kuimba rasmi. Yeah.
Okay, unajua kutoka kule kuja Dar es Salaam, nini hasa kilikufanya muziki sasa uje ulete ufanyie huku?
Nadhani ni mazingira, kwa sababu nilitoka Kigoma kuja kusoma Dar es Salaam na baadaye nikaamua kufanya makazi kabisa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika maisha sasa ndo naamua kuendeleza na vipaji na nini na vitu kama hivyo huko kuna kuishi. Kwa Dar es Salaam imekuwa sasa ni kama sehemu ambayo nimeona niendeleze na vipaji vyangu ambapo nimewekeza kwenye huduma ya kimungu ya uimbaji. Yeah.
Okay, umekuja huku unafanya muziki na huku tunafahamu ushindani ni mkubwa. Utofauti uko vipi Kigoma, Kiba, na changamoto hasa ambazo unakutana nazo ni zipi?
Nadhani ni zile facilities, ule uwepesi wa kufanya kazi. Kwa Kigoma kidogo miundombinu bado sio rafiki sana, lakini kwa Dar es Salaam hapa umeona mwenyewe kwamba kazi unayoifanya inakuwa na ubora ambao ni mzuri. Kwa hiyo unapata nafasi nzuri ya kutembelea studio nzuri, unarekodi kitu kinakuwa kizuri, na ukifanya production ya video inakuwa ni nzuri, mambo yanakuwa
Hii watu walionyesha kwamba makabila kutoka kabila fulani iko pamoja, kabila fulani iko pamoja, wewe na kina Butati na wengine mmetokea sehemu moja. Je, hii tunaiweka kweli kwamba watu wa Kigoma Gwanko na Butati ni kivyenu peke yenu na hawa wanashikana shikana kikabila kikabila?
No, mi si entertain sana masuala ya ukabila kwa sababu yanabomoa na sio mazuri kabisa. Kwa hiyo mimi na hang na mtu ambaye niko naye karibu. Naweza nika hang na kina Obby Alpha, naweza nikawa na urafiki wa karibu na Aniset Butati. Haimaanishi kwamba ni kwa sababu ni mtu wa Kigoma, hapana. Kwa na hang tu na yule mtu ambaye naona basi Mungu ameamua kutukutanisha.
Okay, toka umeanza huduma na kazi nyingi ambazo umezifanya nzuri, unadhani ugumu uko wapi katika muziki wenu ukiwa ni kijana? Ugumu uko wapi katika kuifanya kazi ya Mungu?
Ugumu upo pale ambapo utahitaji kufanya kitu ukakosa uwezo. Kwa mfano, si unajua mwenyewe kwa kipindi hiki ukitaka kufika katika studio lazima utatoa pesa. Sasa kwa watu ambao kidogo unakuta hawana uwezo wa kulipa production fee, inakuwa ni ngumu kuweza kufanya huduma. Otherwise ndo utaishia kuimbia kanisani, lakini kutoka nje kuhudumia taifa na mataifa inakuwa ni ngumu, kwa sababu sauti itaishia kanisani. Ukisema hudumia watu wa mikoani, Kigoma, Mwanza, Marekani, wapi, inakuwa ni ngumu kwa sababu haujarekodi. Naona sijapata ugumu wowote. Ningepata ugumu ningeacha, lakini sijaona ugumu wowote. Namshukuru Mungu kwamba nimekumbuka kumtumikia bado ni kijana. Kwa hiyo sijaona kama kuna changamoto kubwa ya kunifanya mimi nikate tamaa eti kuna ugumu. Namshukuru Mungu kwa kunipa maarifa haya na kibali hiki nikiwa bado kijana. Inawezekana ningefika uzeeni kule ningejutia kwamba nilikuwa na kipaji alafu nilishindwa kukitumia.
Okay. Huko katika mitandao ya kijamii nilikutana na kazi zako nzuri nikazipenda, nikasema lazima tufanye kitu. Mpaka sasa hivi kwanza nikupe hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Mpaka sasa hivi tuna albamu ngapi ama tuna nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi tuna nyimbo ziko 4 ambazo nimeshaziachia, lakini albamu bado sija assemble. Lakini nyimbo nilizonazo kwenye makablasha yangu ni nyingi. Kwa hiyo niseme tu bado sijaziassemble kama kuziweka pamoja, lakini nyimbo ni nyingi.
Huwa inakuchukua muda gani kuachia kazi nyingine baada ya kazi nyingine?
Wepesi unatoka pale ambapo nakuwa nimejidhatiti kwenye masuala ya Pale ambapo nimekuwa nina nguvu ya kufanya production, nina produce, na pale ninapokuwa napata nguvu ya kufanya releasing, yani kufanya promotion, ninatoa na nafanya promotion. Lakini ukiona nimekaa kimya ujue mambo kidogo hayajakaa sawa, kwa sababu unaweza ukaachia wimbo ukaishia usiwafikie watu ambao ulikuwa umewatarget. Na hiyo inatokana na nguvu ya promotion ya kutengeneza kazi. Lakini ukiona mtu ameachia kazi, unajua kweli amejipanga, anahakikisha amepambana kuhakikisha kwamba nyimbo inafikia mataifa mbalimbali. Unaweza ukatoa nyimbo ikaishia hapo hapo kwa sababu hujafanya promotion. Kwa hiyo ukiona mtu amefanya, amepromote, ujue amejipanga. Yaani siwezi kuandika nyimbo kama sijapewa na Roho Mtakatifu, sababu nyimbo zangu naamini kwanza lazima zinihudumie mimi kabla ya kwenda kuhudumia watu wengine. Kwa hiyo napokuwa nimevuviwa na Roho Mtakatifu na akanipa melody, akanipa nyimbo, akanipa maneno, ndipo ninapoenda studio na kurekodi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nazingatia Roho Mtakatifu. Kuna wakati mpaka nagombana na maproducer kwamba kwa nini usije kurekodi, umenielewa? Nawaambia siwezi kurekodi kwa sababu bado sijaletewa wimbo. Kwa hiyo nachozingatia, nazingatia sana sauti ya Roho Mtakatifu. Anapokuwa ameniletea wimbo basi namsikiliza kweli kweli, kwa sababu ananiletea full package, ananiletea melody, ananiletea ujumbe, ananiletea kila kitu. Kolabo bado sijafanya kolabo na mtu yeyote. Na watu wengi kweli wananiuliza kuhusiana na kolabo, lakini kimsingi bado sijafanya kolabo na mtu.
Kwamba Mungu hajatupa bado ama hatujaona viwango bado.
Sijajua kwa sababu watu wengi wanavyoniona labda na hang na Aniset Butati wanaamini kwamba lazima na kolabo naye, lakini kiukweli sina kolabo na Butati.
Mimi nitajua wakati uko tayari.
Yaani kabisa sina kolabo naye. Sasa na yenyewe ni muda bado, kwa sababu yani unaweza ukafanya kolabo na mtu, umenielewa? Na kama haina kibali cha Mungu bado isifikie popote. Kwa hiyo mimi naamini bado Mungu hajanipa nafasi ya kufanya kolabo na mtu. No, mimi nahisi pesa si chochote mbele za Mungu. Kwa sababu wako maproducer ambao unamwona kama producer ambaye nimekuja naye hapa studio. Amebless kazi, nimefanya naye kazi moja kubwa sana. Mungu akinibariki tukiitoa utaona. Amefanya bure kabisa, sijamlipa hata shilingi hata senti moja. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nguvu mbele za Mungu, nguvu ya pesa mbele za Mungu haina power kabisa. Mungu akiamua jambo lifanye kwa ukubwa na analifanya hata kama pesa hauna. Producer ni mtu muhimu sana. Ukiangalia hata waimbaji wa nje hasa Nigeria, unakuta mwimbaji mkubwa lazima anajitahidi kutembea na kameramani wake, anatembea na producer wake. Umenielewa? Kwa sababu hata tunapokuwa tupo studio unakuta yule producer ndo anajaribu kukuongoza namna ya kuimba na nini ili mtoe kitu kizuri. Yaani mtu anaweza akamsema tu Boaz anaringa na nini, ni vitu vya kawaida, lakini sio kumringia mtu, kawaida tu watu kusemana. Mimi sijawahi kupata pesa kwa mchungaji kwamba nimekulipa hii kwa ajili ya huduma yangu. Na kama yupo asimame aandike hapa, mimi Boaz nimemlipa kiasi fulani kwa ajili ya huduma. Na nimefanya huduma mikutano maeneo tofauti tofauti. Mimi ni mpole sana, napenda watu, ni mpenda mafanikio ya watu wengine. Napenda kuwatia moyo vijana wafanye kazi, wajitoe, wafanikiwe, wawe zaidi hata mimi. Mimi nadhani neno zuri kwa waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania, tupendane.